Mungu kwa ajili ya nafasi. Nimesimama kutoa ushuhuda kwa ajili ya mtu mwingine, si kwa ajili yangu. Nimeona wameogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wako na maushuhuda. Kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa amewezesha.
We ushuhuda ni ukusi, ushuhuda ni ukusi. Kila chama Yesu kwikite. Chama kinene.
Sana nashukuru Mungu kwa kuwa wakati tulikuwa sasa tuambie wakuje, kulikuwa na zile vizuizi pigamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa alifanya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakaweza kufika mahali hapa. Sijui ule mmemkumbuka. Nimesikia akiuliza kama mnamkumbuka ule. Naomba usimame tafadhali Felista. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka wakati huu ndio huyo hapo. Ile siku alikuja akaombewa hapa, alikuwa na kina mama sistangu. Hiyo siku alikuja akaombewa hapa wakati alitoka ushago usiku ndiye alikuwa ananitolea ushuhuda. Na nikamwambia simame atoe simu, ananitolea simame hapa atoe. Ndio Mungu apokee sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anaona sasa ameogopa. Aliniambia wakati aliombewa hapa alikuwa ameng'ang'ana sana kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa anajaribu analemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati alitoka hapa alijenga, sijui ni masiku ama ni wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajenga nyumba ya kuishi, ako na nyumba yake ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia wakati alitoka hapa baba alisema ukifika huko wale watesi wako utawaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenye baba alimtajia walingojeka, nilisikia hata hawakuwa wanatoka kwa nyumba, wako na mabiashara zile ambazo baba alikuwa anasema wakikosa kutubu watazifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanashinda kwa kitanda kama wamelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati walipoenda kufungua zile biashara, bibi yake nilisikia alikuwa anaingia hivi anatoroka kwa hiyo biashara, anasema anaona nyoka kama wamehanga hapo kwa nini, nyoka wengi wamehanga hapo. Sasa kitu ya kwanza wakajiaibisha kwa soko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakimbia anasema anaona nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuwa alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maombi ambayo tuliomba hiyo siku haikuwa ya bure, Mungu alitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nashukuru kwa ajili ya huyo anti yangu mwenye ako hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulienda huko ushago aliweza kuombewa na akafanyiwa deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ndio huyo.
Ngoja, ndio huyo. Mbona kwa namna hiyo?
Naomba usimame.
Kwa sababu hadi.
Simama. Ndio huyo sasa.
Ndio huyo.
Amebadilika kabisa hadi saa hii ako na biashara yake.
Aki kuna Mungu yuko mbinguni.
Amen. Nashukuru Mungu wakati
Andi. Ai, kuna Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
Tunaona kuna Mungu aliye mbinguni.
Kuna Mungu aliye mbinguni.
Haleluya.
Amen.
You know, tulipokuwa kule nidhani mfanyikazi.
Unajua tulipokuwa kule nilidhani ni mfanyikazi.
Si kudhani amani wa familia.
Sikudhani kama ni wa familia.
Si alikuwa anakaa mfanyikazi, ulimwona wewe? Eh? Kama mtoto kwa shamba. Huyo. Sasa naona vile ako smart.
Naona vile ako smart.
Amen. Hadi amenona nona.
Eh? Amenona nona.
Hallelujah. Amen.
Eh?
Ameng'ara.
Ameng'ara. Hata ni sababu mbaya amekwamia hapa. Aya, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliombewa na akafanyiwa ile deliverance, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi alikuwa anafanya na alikuwa anafanya na mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So wakati aliombewa, Mungu akaanza kumuongoza. Sasa ule mwenye alikuwa anafanya na yeye akaanza kusema ati anatumia kamute. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ushuhuda kuna siku nilitoa.
Amen.
Kaambiwa anatumia kamute hadi akafutwa. Kumbe alikuwa anamfuta, hizo milango zilikuwa zinafunganika ndio zingine za baraka zifunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuja nikaambia baba, baba akaomba. Sasa baadaye akaniambia amefungua hoteli yake hapo kwa town. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Saa hii atumikii mtu, anafanya kazi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu. Hata aliniambia wakati aliombewa, kuna huduma Mungu aliweka ndani yake, akaniambia saa hii hata anaonyeshangwa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anaonanga kitu. Nitakwambia kuna vitu mingi ameniambia aliona. Bwana Yesu asifiwe. Anaona vitu, ananiambia anafunuliwa kitu
Na asinione sahi.
hadi anaenda kuangalia. Mchana anaamka anaenda kuangalia confirm na anapata ni kweli ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa kuwa ametenda, na naomba akazidi kutenda, na akazidi kutawala mahali pale.
Kwa kuwa ni yeye na hakuna kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiweni sana. Tukazidi kuombeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unaomba unataja wale wa Mvuti, wale wa Sultani, wale wa Mara, wa huku Tasia, unawataja wote wa Kiambu, unataja wote hata huko Tala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiombee wewe mwenyewe, wakumbuke wote, na wakati utawakumbuka na wao wakumbuke, Mungu ataenda kutenda mema. Kumbuka panapo upendo, panapo umoja, panapo ushirika kuna kuendelea na kuna kupanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawa na upendo, tukawa na umoja na ushirika, na Mungu ataenda kupanua madhabahu yake katika jina la Yesu Kristo. Barikiweni sana.
Amen.